Zangu alikuwa amelala, nikamwambia mama Opu, amka kumekucha. Nilipomwambia amka kumekucha, nikawa mimi nasogea mbele, naona anavyozidi, anapangua breki mpaka anapiga mpunga. Nikaanza kumwambia Mungu tusaidie, na yeye anasema mama omba, anaendelea kushika breki huku na huku, namwambia Mungu tusaidie. Kwanza kibreki hapa likatiza kule, linakuja linayumba huku na huku, anakazana mpaka anapiga ukunga. Namwambia dereva jitahidi, namwambia Mungu tusaidie. Akalileta akaanza kugonga magari, akaanza kupaniki. Nikamwambia usipaniki na kuombea, namuita Mungu tusaidie, Mungu tusaidie. Akalileta sasa, akalizungusha hivi, alikuwa nikita pale, nikamwambia umechoka, shuka, kimbia, maana mnaliumia, lakini sijui uko nyuma. Ndilo neno nililomwambia. Hebu fikiria mama mdogo, kama siye Mungu, Mungu wangu wa Safina leo nitaendelea kumtukuza huyu Mungu aliyenipeleka Safina leo, ndio nikasafiri. Ndio Mungu ninayemjua mmoja aliyeokoa hizi roho.
Amen.
Mama mdogo tungekwisha. Amejitahidi mno, amejitahidi kupita kiasi, yani amejitahidi sana yule kijana.
Hata mimi nampongeza huyo
Chanzo ni nini?
dereva mwanaume, anatakiwa ongezewe leseni.
Gari limekataa breki, akaanza kusema jamani, gari limekataa breki, anavuta hii, anavuta hii, anavuta hii, anavuta hii, anahangaika na gari mpaka alipofika hapa.
Gari ilikuwa inatokea wapi?
Tulikuwa tunatoka Arusha, na alikuwa anaenda mwendo wa kawaida kabisa, hakuwa anakimbia. Kwanza tunakuja, hebu niambie kama sio amejitahidi ni nini jamani? Na Mungu amekaa katikati yetu kabisa.
Ni Mungu amesaidia. Ni Mungu amesaidia.
Yaani Mungu ninamtukuza, ninamtukuza Mungu aliyenipeleka Safina leo.
Amina.
Amen.
Amina.
Sitaka nimsahau katika maisha yangu.
Pumzi mtakula.
Hebu fikiria,
Jina lako?
Amen.
Jina?
ninaitwa Stella Ringu.
Haya.